Nakukaribisha ndugu yangu mtazamaji kwa sabato hii ya leo kwa mahubiri yetu kwenye mtandao. Na ninapokukaribisha, ninataka tuweze kuomba ili tuweze kuanza pamoja. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, sifa na utukufu ni kwako kwa ajili yetu Baba, pamoja na mtazamaji wangu ambaye umetujalia kuipata nafasi hii tunapoanza kuwa pamoja nasi mpaka tamati, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ningependa kushiriki pamoja nawe neno katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 14. Nitaanza aya yake ya 8 na nitaendelea hadi mstari wa 20. Na kabla ya kuanza, ningependa tu kukupa taarifa kidogo, ni matukio yapi yanayoendelea kabla ya aya hiyo. Labda kukurejesha nyuma kidogo, kuna familia moja ya mzee Ibrahimu ama Abramu. Mzee huyu mbeleni alikuwa na mtoto wa ndugu yake kwa jina anaitwa Lutu. Baada ya mali zao kuwa nyingi, wakaona si vizuri kung'eng'ania katika ardhi hiyo, wakaamua wagawe ardhi hiyo. Lutu akateremkia akaenda Sodoma. Abramu naye akapanda akaendelea zaidi sehemu za kusini. Ikawa baada ya kukigawa pale ardhi ile, kila mmoja akaenda sehemu yake kwa ajili ya malisho ya wanyama wake. Nini kilitokea? Lutu alienda akakaa nchi ya Sodoma na Gomora, akaa katika hali ya utulivu, biashara ikawa nzuri pale, mambo yakawa nzuri pale, lakini kitu kimoja kilifanyika pale. Ni kitu kipi hicho? Na kupeleka moja kwa moja hadi kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 14 aya yake ya 8 na nitaendelea mpaka 20, kisha tutapata mafundisho kutoka pale. Biblia inasema hivi: mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari, wakatoka wapigane vita pamoja na katika panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu na Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wafalme watano. Bila kukusahau, ningependa kukuonyesha ya kwamba samahani, wafalme hawa wanne wanapopigana na wafalme watano ni vita ambavyo vilikuwa vimetayarishwa, kwa sababu wafalme wa Sodoma na Gomora walikuwa wanatumikia mfalme wa Elamu kwa jina Kedorlaoma, lakini waliwatumikia kwa miaka 13. Mwaka wa 14 wakamuasi, ikabidi Kedorlaoma akapanga vita kupigana na watu hawa wa Sodoma na Gomora. Naendelea mstari wa 9. Samahani, mstari wa 10. Na bonde la Sidimu ilikuwa limejaa mashimo ya lami. Nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko, nao waliosalia wakakimbia milimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abramu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Mtu mmoja aliponyoka akaenda akampasha habari Ibrahimu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre yule Mwamori, ambaye ni ndugu yake Eshkoli na ndugu ya Aneri, nao walikuwa wamepatana na Abrahamu, wakampatia sehemu pale. Kwa hivyo mstari wa 14 inasema, Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 314, wakawafuatia mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zake, akamrudisha na Lutu ndugu zake na mali yake na wanawe pia na watu wake. Mstari wa 17, Abrahamu aliporudi kutoka kupigana na Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mstari wa 18, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Mstari wa 19 na 20, akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zake mikononi mwake. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyake vyote. Ninaongea juu ya vita vya wafalme watano waliopanga kupigana na wafalme wanne, lakini vita vilivyochacha, mfalme wa Sodoma na Gomora na wale wenzi wake watatu wakabidi watoroke. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, sielewi, Mungu anajua. Kwa bahati hiyo, wafalme wa Sodoma na Gomora wakaanguka katika mashimo ya lami. Waadui zao hawakuwaona. Yule mfalme wa Kedorlaoma. Ikabidi sasa Abrahamu Mwebrania, napenda ushike hilo jina, Abrahamu Mwebrania, akaenda akaamua kupigana vita. Alipoletewa tu habari, na ninaona habari anapoletewa ni mtu ameponyoka vitani, ni kana kwamba inanikumbusha wakati wa Ayubu. Wakati Ayubu anapopata shida, mali zake zinakufa, mtu mmoja anakuja anamwambia, ni mimi tu nimepona kukuletea habari hii. Naye Abrahamu pia, mtu mmoja anaponyoka, anamletea habari, anamwambia hata mtoto wa ndugu yako Lutu ametekwa mateka. Abrahamu akashika watu 300, akaungana pamoja, wakaamua kupiga vita. Na walipoamua kupiga vile vita, wakavamia Kedorlaoma na wale wafalme wanne waliokuwa pamoja naye. Na isitoshe, Abrahamu na watu wake wakashinda vita. Ingekuwa labda mimi ama wewe tungesema, oh, mimi si mfalme, mimi si mtu wa jasiri, ama mimi ni mwoga, sijui nitatafuta mfalme gani kwenda kunipigania. Abrahamu alijua mimi ni Mwebrania, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mteule, na ninapoenda kupigana vita, vita si vyangu, vita ni vya Bwana. Akaamua kupigana na wafalme wanne, na sio kupigana akitetea ufalme wake, anapigana kutetea watu wa milki ya ndugu yake Lutu. Anapigana kusaidia wafalme wa Sodoma na Gomora na wale wafalme wengine. Na kitu kinachonifurahisha ni hiki: anapojua vita si vyake, vita ni vya Bwana, anajitia ujasiri akijua kwamba ushindi sitautoa mimi, ushindi ni Bwana atakayenipigania. Ndugu yangu, wakati mwingine unaona ya kwamba labda umevamiwa na majeshi ya mapepo. Labda si wewe, labda ni mtoto wako amevamiwa na mapepo, labda ni jirani yako, labda hata ni mtu wa ukoo wenu amevamiwa na magonjwa, amevamiwa na mapepo, amevamiwa na majini, amevamiwa na vitu asivyovifahamu, na unaona anatekwa nyara. Watu wengi wamepotea kwa sababu sisi Waebrania wa kiroho, sisi Wakristo tunaoitanishwa na Mungu, tumeacha kuchukua usukani, tumeacha kuchukua hatua ya kwenda kutetea wenzetu, tukisema oh, wacha tukaite mchungaji, tukimbilie tutafute mtu atakayetuombea. La hasha, ni wewe useme ya kwamba vita hivi ni vya Bwana na lazima niamke, Bwana anipiganie. Si wakati wa kuitana. Abrahamu alichukua watu wa nyumbani mwake. Mimi nakushauri unayenitazama, huenda unapitia shida fulani, huenda unapitia mgogoro fulani ambaye unaona inaenda kuteka ndoa yako, inaenda kuteka kazi yako, inaenda kuteka uchumi wako. Ndugu yangu, nakualika hivi, simama na nyumba yako, simama na watu wa nyumba yako, pigana vita mpaka kieleweke. Usije ukakata tamaa. Ujue ya kwamba Bwana ndiye anayekupigania. Abrahamu aligundua ya kwamba yeye ni Mwibrania. Hicho tu kilitosha. Na Mwibrania akajua ya kwamba Mungu ni wokovu wetu. Unapojua pia wewe ya kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni mtu wa Mungu, wacha kukata tamaa. Ndugu yangu, dada yangu, wacha kukata tamaa. Amka, pigana hizo vita. Imagine Abraham Ambaye labda kwa lugha nyingine tukisema he is a nobody, hakuwa mtu yeyote, lakini aliamua yeye, mtu binafsi, mtu wa kawaida. Hatujapewa pale mwanzoni kwamba alikuwa mpiganaji kama Daudi. Daudi najua alikuwa mpiganaji, hata CV yake inasema ya kwamba alikuwa anaweza kushika dubu akamrarua mdomo, angerarua hata dubu, simba angewararua na kunyang'anya mwanakondoo kwa meno yake. Huyo ni Daudi. Hata akiwa mtoto mdogo, kijana akichunga malishoni, angeweza kupigana na simba. Lakini Abrahamu alikuwa si chochote, hakuwa na sifa yoyote, hakuwa na utukufu wowote, yaani hakuwa na sifa zozote za kivita. Lakini alipojua ya kwamba yeye ni Mwebrania na ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu, akaamua kwenda vitani. Mungu atangulie, malaika za Bwana wamtetee na apigane vita. Hata wewe vita hivyo vinavyokusumbua katika ndoa yako ni aina ya gani? Ni lazima usimame na familia yako, simama na marafiki ulio nao karibu, pigana vita mpaka kieleweke. Abrahamu alipotoka kwenye vita, Mungu akasema hakika huyu ndiyo mtu wangu. Ndio tunapoambiwa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba waoga wako nje ya hekalu. Kumaanisha nini? Waoga hawataurithi uzima wa milele. Tunataka wajasiri wanaorithi uzima wa milele. Wanaposema mapepo yamekuja, ni mapepo, wacha nikavamie, vita si vyangu, mimi natumia nguvu za Bwana. Abrahamu alipotoka alipigana na vita mpaka mfalme wa Salemu Melkizedeki, ambaye ndiyo mfano halisi wa Yesu Kristo, akaja akampokea Yesu, akaja akapokea mfalme wa amani, akaja akampokea Abrahamu mpaka akampa chakula, akamwambia wewe ni mwanaume kweli, umeshinda vita vya Mungu. Yaani umeenda ukapigana na wafalme wa Kedorlaoma, mfalme wa Elamu, na ukamshinda na wafalme wengine. Kweli wastahili kupewa chakula. Ibrahimu alipokutana na Melkizedeki ambaye ndiyo Yesu, ambaye ndiyo katika kitabu cha Yohana 8:52, Yesu anasema ya kwamba hata kabla Ibrahimu ajekweko nipo ama niko. Inamaanisha alikutana na Ibrahimu akambariki Ibrahimu, akamwambia ubarikiwe Ibrahimu. Unaposoma mstari wa 19, kitabu hicho cha Mwanzo 14 mstari wa 19 anasema akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Imagine Yesu Melkizedeki huyu mfalme wa Salemi, mfalme wa amani, anakutana na Abrahamu baba yetu, anambariki kwa sababu hakuketi alipoona ndugu yake ameingia kwa taabu. Alishika ujasiri, hakutaka kujua wala vita kila mfalme ana majeshi ngapi. Yeye alishika tu watu wa nyumbani mwake akapiga vita. Je, unaangalia watu wakuja kukusaidia? Unataka kuanza kuita wachungaji katika makanisa waanze kuja kukusaidia? La hasha, nakupa ushauri. Mungu utakutana naye akubariki wakati utachukua usukani wewe binafsi, uamue unaondoka kwenda kupigana vita hivi vya kiroho. Je, umeshindwa na magonjwa mpaka unasema nataka kwenda kwa waganga? La hasha. Simama, ambia vita hivyo vya ugonjwa, nitakushinda kwa damu ya Yesu Kristo, na bila shaka utashinda. Yesu unapomuunganisha anakushindia. Na baada ya Abraham kumaliza vita hivyo, inanifurahisha mstari wa 20 anasema ya kwamba akatoa sehemu ya 10. Kuna watu wengi sana Mungu amewapigania katika ile kitu inaitwa joblessness, kutokapata kazi. Alipopata kazi akang'eng'ana, akaandika application, akaenda mahali hata imeandikwa hakuna kazi, anaenda anaomba kazi akapewa. Alipopata kazi ameanza kusahau kutoa fungu la 10. Je, mahali umebarikiwa pale shamba lako, labda watu wamekuwa kilima shamba hilo hawapati mazao, wewe umelima umepata mazao mazuri. Labda biashara ambayo umeingilia ambayo saa hizi inakubariki na inalisha familia yako, inakuvalisha, inakupa maisha ya kukula vizuri, biashara hiyo ambayo umeipata, wengi wamejaribu wakianguka kwa sababu vita hivyo, wewe uliingia kwa ujasiri ukashinda. Je, umemtolea Mungu sehemu ya fungu la 10? Je, unasimama kwa ujasiri ama unakuwa na woga? Ningependa labda tuombe pamoja na wewe leo hii. Tuambie Mungu akupe ujasiri, anipe ujasiri, ili tunapokabiliana kama ni janga lolote, shida yote, especially janga hili la kuonewa na ibilisi, tunapoiangalia tuipige vita bila kuogopa. Mungu atakuwa pamoja nawe. Nataka kukuambia ndugu yangu msikilizaji unayenitazama, chukua nafasi kidogo tu tuweze kuomba. Hebu na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, sifa zote na utukufu ni kwako, kwa sababu umetuongoza tuwe watu wajasiri. Tunaomba masaa ya mchana utupe ujasiri wa ajabu, ili Yesu Tupigane vita, especially vita vya kiroho vya shetani, tumshinde kwa damu ya Yesu Kristo. Mtazamaji anapong'eng'ana na shida zinazomkabili, mpiganie leo hii, asimame kwa ujasiri, akawe mshindi. Na tunapokuwa washindi, Baba, tukumbushe kutoa shukrani kwa njia ya sehemu ya zaka na sadaka kwako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini, amen. Mungu aweze kukubariki.